Naam, mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa K24 Wikendi. Bila shaka sasa tunataka kuingia kubaini mbivu na mbichi kuhusu chanjo ya HPV. Studioni ninaye Bi Wanjiku Gitagia ambaye ni mzazi, una mrembo wa miaka 10.
Ndio, ndio,
Unamjua kabisa mambo yake.
kabisa kabisa.
Kwa hivyo chanjo hii wewe kwako?
Sioni kama iko na haja, lakini pengine juu sina all the information. So kwa hivyo niko na hofu kidogo. Sasa hiyo ndio shida yangu kabisa.
Na serikali wanasema wamezungumza na watu hawakufikia ama
Nashindwa watu wa gani, kwa sababu mi mwenyewe sijafikiwa na hiyo information. Kwa hivyo mi nataka kujua the benefits. Mtoto wangu akipewa hiyo chanjo, basi chances zake za kupata ugonjwa wa saratani wa cervical cancer zime kuwa ndogo by pungua by what percentage?
Zimepungua. Daktari, studioni pia tunaye Daktari Kibe, daktari wa wanawake, karibu sana.
Asante.
Pengine mtizamo wako tukifungua ukumbi huu kujadili swala hili. Amesema tayari ana hofu.
Hamna haja ya hofu, wazazi na Wakenya wote na wale wako nje ya Kenya wanaotutizama. Chanjo ni namna ya kuzuia ugonjwa, na naanza kwa kusema kwamba hii vaccine, yaani chanjo ya HPV inatumiwa nchi 127.
Naam.
Walianzia Amerika na ikawa na approval ya Food and Drug Administration FDA, ambayo tunalinganisha na Pharmacy and Poisons Board yetu hapa Kenya.
Naam.
Kwa hivyo sio kitu mpya.
Aha.
Ugonjwa wa saratani ya cervix sio mpya. Chanjo tunasema iligunduliwa na imeanza kufanya kazi, na utafiti wa chanjo zote zinaendelea. Hata hivi karibuni tulisikia kuna chanjo ya HIV, kuna utafiti unaendelea wa chanjo ya malaria, kuna utafiti unaendelea karibu magonjwa yote yale.
Naam.
Kwa hivyo sijaelewa ni kwa nini watu wa Kenya wanaleta hii debate, wanaleta naweza kuita kwa kimombo sentimentalism, yani wanaogovya watu, hisia kwa wingi, kwa sababu hata nyinyi wawili, niko katikati ya wamama wawili, pengine mmepata watoto
Hisia nyingi. Aha. Kweli tuna watoto.
mliwapeleka kudungwa BCG ile ya miezi 3 na miezi 6.
Tumewapeleka.
Ulijuaje kama ni nzuri ama sio nzuri? Uliuliza nani? Ulielezwa na nani?
Pengine daktari, kwa muktadha huo tulielezwa na tumeipata, imekuwepo, kuna masomo na vile vile kweli utasema chanjo HPV imekuwepo, lakini labda nikurejeshe nyuma hili swala la kusema watoto wa miaka 10, labda sisi kina mama ndio limetutia wasiwasi. Watoto wa miaka 10 tunajua HPV inatokana na kushiriki ngono.
Ndio, hawa watoto wewe mwenyewe ulikuwa miaka 10 siku moja, ulikuwa miaka 9
Naam, kweli
Kweli
kweli.
siku moja.
kweli kweli.
Tunasema nini kiudaktari? Ukipata saratani ya cervix leo, ni kumaanisha pengine ulipata virusi miaka 20 iliyopita.
Naam.
Kwa hivyo hiyo fikira ya kwamba ati ni sasa hivi na mtoto ndiye huyu na ngono ndiyo hii, ondoa hiyo, kwa sababu tunachanja ili tuzuie huyo mama wa miaka 40.
Naam. Kwa hivyo miaka 10, miaka 20 baadaye atakuwa miaka 30.
Tunaelewanwa? Kwa hivyo hiyo mambo watu wanasema ati mtoto wangu hashiriki ngono, hana mimi naona ni upungufu wa kielelezo kizuri, kwa sababu tunampea hii chanjo ili tuzuie.
Naam. Naam.
Wacha nipeane pengine Example ni mfano.
Naam. Naam.
Tunajua dunia mzima tuko na terrorism, fundamentalism. Tunafanya nini tukisikia kuna terrorism Nigeria, kuna terrorism yetu hapa ya Al-Shabaab.
Naam.
Tukijua kuna Al-Shabaab na tunaweza kuhamiwa masaa ama siku yoyote, tunafanya nini? Tuna train KDF mapema. Hatuendi kutrain, hatuwezi kwenda kutrain KDF na wale wengine wanaitwa Recce Squad siku ile
Lakini daktari unaweza Naam. Wameshambuliwa ama tunashambuliwa
tumeshambuliwa. Ni hivyo hivyo tu mambo ya chanjo.
ya chanjo
Chanjo zote ni za kuzuia baadaye, na ukizuia tuseme hata hiyo nimesema mambo ya BCG, tuseme chanjo.
ambao pia imekuwa na mjadala pia BCG.
Naam.
Pengine sasa labda tu tuzungumzie kwa jumla swala hili la HPV na tukiendelea kutafakari haya tupate kusikia maoni ambapo Mombasa waliweza kuanzisha chanjo hii, ilizinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta, ambapo serikali imefanya kampeni kubwa hasa ikilenga hawa wasichana wa kuanzia miaka 10.
Ndio.
Tuliona kule Mombasa wakianza mkoa wa Pwani wakianza kupewa chanjo hiyo. Tusikie maoni ya wale ambao wameshiriki na vile vile wale ambao pia bado wana hofu.
Hiyo shindano kwa watoto wa huo umri naona kama haifai, kwa sababu wale umri wao ule ungali uko changa. Ni heri mi naona huenda inaweza kuwa kama ni family planning kwa wale wasichana.
One of the things that we need to do is probably just create more awareness so that they are willing and happy to come and show up, because this is something that is good for them. This sensitization that is happening right over here, one of the things we ought to have done earlier was to tell them this is for their own good, so that what is captured earlier can be treated earlier. I think from medical perspective, Daktari, I believe cancer can be treated when it is captured at an early stage.
Yes. We have a cancer center at Coast General Hospital, and we see about 1,000 a month, 800 to 1,000 a month, and about 15% are new cases every month. We can tell you this. So the numbers are high. And imagine those are just that come to Coast General. How many are still in the homes? How many are still undiagnosed? So that's just a tip of an iceberg.
Na mtazamaji, ni mwezi ambapo vile bila shaka Wakenya na dunia nzima inasherehekea ama inaadhimisha janga hili la saratani, saratani ya aina mbalimbali, lakini leo studioni tukizungumzia HPV, chanjo hii ambayo inalenga watoto wa miaka 10. Pengine turudi studioni, Dr. Kibe, ulikuwa umezungumza kidogo kuhusu chanjo na tusihofie.
Ndio.
Bi Wanjiku ambaye ni mzazi, nini ambacho unasikia katika kundi lako la kina mama?
Hofu la kwanza kabisa ni kama ukishampatia mtoto hilo chanjo, ni kama unampatia ruhusa ya kwenda basi
Ashiriki ngono.
Hiyo ni swali moja. Ingine ni wenye wamesoma, wenye wameenda kwenye Google, wanaona ambayo ati hiyo chanjo imeleta vifo za wanawake. Alafu pia nao apart from vifo kuna paralysis juu ya hilo chanjo. Shida I think yenye kubwa zaidi ni juu ndio wanasema washafanya sensitization, lakini hawajawapa information yao yote. I think ya muhimu kabisa ni ndio ni vizuri juu ugonjwa wa saratani ni mwingi, lakini hawajawapelekea the full information. Hiyo sasa ndio I think shida inatokea.
Aha. Daktari, una mtu katika mama hapa mzazi amesema mimi mtoto wangu miaka 10 nitamlinda linda.
Ndio Sasa tumesema nini? Tuna chanjo aina nyingi.
Tumezungumzia chanjo, yeye wasiwasi wake.
Sasa nataka kujua ya kwamba, nataka kuuliza hili swali. Tukichanja mtu kwa sababu ya TB, tumemtuma akakae na watu wa TB.
Naam.
Tukichanja mtu kwa sababu ya polio, je, tumemtuma yeye Aende akajipatizie kwa yeye mwenyewe kupenda kwake polio.
Aha.
Hii mambo ya kusema ati unamtuma mtoto ni kama vile watu wanasema ati ukipea watu condoms ama dawa za family planning ati umemtuma.
Naam.
La, hapana.
Kwa hivyo una Naam.
Hujamtuma, sababu nimesema mara si moja, ugonjwa wa saratani haupati watoto wa miaka 10, 12, 13 hadi mpaka huyu mama ambaye alianza pengine ataanza kushiriki ngono akiwa miaka 25 na tayari KDF na Reke Squad ambayo inaletwa na nini na chanjo itakuwa tayari kwa mwili.
Naam. Naam.
Hatumtumi ati leo hii tumekuchanja, kwa hivyo enda ukashiriki ngono.
Kwa hivyo je, serikali ni kama kwamba kuna kama vile Bi Gitagia hapa anavyosema hajapata ujumbe wa kutosha.
Pengine
Pengine ni swala ambalo wameingia tu kuhusu swala la afya na hawajatizama upande huu wa maadili, kwa sababu muda tu unapotaja ngono na watoto na ujue mama mtoto ni mtoto mpaka atakapotoka ndani ya nyumba yake, akili inafunga.
Hata kwako wewe mwenyewe, kwa mama yako wewe ni mtoto wake.
Naam.
Na kwa hivyo hata hiyo mambo ya kushiriki ngono, your mother, mamako hataki kusikia, hataki kufikiria.
Yeah.
Kwa mama yako Isabella, sikia, we bado ni mvajo.
Hapo ndo tunafeli. Ai.
Hata ikiwa uko na watoto watatu, kwa mama wako hataki kusikia ati ulifanya hayo mambo. Kwa hivyo tunasema nini? Tunasema mtoto ni mtoto for as long as ana wazazi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hatutumi watoto wakafanye mapenzi ama ngono. Tunasema nini? Kujizuia.
Naam.
Mi narudia hii sababu nataka kulinganisha saratani yoyote ile na hii mambo ya terrorism. Nataka kuona kila wakati watu wa Kenya, hata siku hizi ukienda kwa mahoteli, kwa majumba, wapi, unakuta kuna askari wanakukagua sijui nini kwa airport.
Naam.
Hiyo ni kumaanisha tuna kinga. Kwa hivyo hata kwa saratani na hiyo mambo ingine imetajwa na Wanjiku, mambo ya kusema mtu amekufa na aliona kwa Google. Nataka kusema kuambia watu hiyo kitu ya Google, mara nyingi watu wengi wale wana contribute, wanaweka stori zao kwa Google, hawana research data ya kutuonyesha ati ni kweli. Mengi ya hiyo mambo hata sio ya kweli. Google, and I'm warning people in this country, Google is not a holy Bible of intelligence.
Naam. Naam.
Usifikirie ati kile umegoogle umepata ati hiyo ni kweli, ukweli wa umungu na ukweli wa kisayansi.
Naam.
Hapana. Tumepata watu wengine wanafanya ile nimesema kwa kimombo sentimentalism for reasons known best to themselves.
Haya tu.
Wengine ni Wakristiano. Unakuta Mkristiano, na mimi ni Mkristiano wa Kikatoliki, na mimi nataka kusema hivi, dunia inageuka, ina change, inaleta mambo mapya.
Naam.
Hata mambo mengine ilipokuweko wakati Biblia iliandikwa imechange na tumeichukua.
Naam.
Hata ile mambo tulisikia ya Musa imechange. Kwa hivyo hiyo mambo ya kugoogle, na ndio nataka kuambia watu wengi hata wanajitibu na Google machine. Napata mama akiona ako na uchafu sehemu zake za siri ama kizazi, anaenda kwa chemist hapo juu, anasema niuzie dawa fulani fulani fulani. Hiyo ni mbaya. Ulijuaje? Kwa Google.
Naam.
Hiyo ndio imetuletea tatizo nyingi sana Afrika, kwa sababu watu wanatumia madawa vibaya kwa kufanya self medication.
Aha. Nikurejeshe kidogo kuna nani mama hapa amesema labda nikimpa hii dawa atadhania sasa ana uhuru wa kuingia katika ngono. Ni swala ambalo pia nimeona likijadiliwa sana katika makundi kwamba hofu hiyo atakuwa tena anafikiria ni uhuru, na umeelezea pale ninapoelekea ni kwamba je, hii chanjo ya HPV Ni ya HPV peke yake ama inatibu pia magonjwa mengine ambayo yanatokana na ngono?
Hapana, ni specific.
Naam.
Hizi wewe ndio unajiingiza kwa box.
Wacha niingie katika hiyo box kwa ajili kwa faida ya wengine wote.
Sio HPV cervical cancer yenyewe ama saratani ya cervix Inaletwa na ngono, kushiriki ngono.
Ya uzazi. Naam. Naam.
Iko pia HIV.
Naam.
Iko pia magonjwa ya kuambukizana.
Naam.
Iko chlamydia, iko gonorrhea, iko syphilis.
Naam. Hizo pia zinasababisha saratani ya uzazi.
Nyingi zazo.
Yeah.
Iko ingine inaitwa cytomegalovirus.
Aha.
Hata hii ya kawaida mnasikia, mnaona inaitwa herpes.
Naam. Naam.
Tumepata herpes nyingi sana inaleta saratani.
Naam.
Tumepata chlamydia ikileta saratani. Kwa hivyo sio kusema ati haka kamoja tu ya HPV. Let me tell you, wacha niwaeleze wa Kenya. Ukisikia mama anasema ati fallopian tube zake zimefungana, hiyo ni chlamydia. Mara nyingi ni chlamydia na gonorrhea, na iko kwa wingi.
Naam.
Kwa hivyo swali lako linauliza hii chanjo inazuia magonjwa mengine?
Naam.
La, hapana.
Kwa hivyo basi mbona hatuna chanjo pia ya hiyo gonorea, chanjo ya hii, chanjo ya hii?
Si ndio nilisema inaendelea. Hata chanjo ya cytomegalovirus iko, chanjo ya herpes iko, chanjo ya HIV iko kwa utaratibu sasa karibu itoke.
Oh. Aha. Naam. Naam.
Sasa ni kumaanisha ya kwamba ni magonjwa chungu mzima inapitia kwa cervix. Kwa hivyo hii ni moja yazo tu. Kwa hivyo kufikiria mambo ya ngono na kansa ya saratani ya HPV peke yake ni vibaya.
Ah. Naam. Naam. Ah.
Huko kunapitia magonjwa chungu mzima sehemu za siri za akina mama.
Naam.
Vizuri ni na usifikirie, nimerudia tena,
Naam. Tumekusikia daktari.
sio watoto wa miaka 10 hatuwatumi, na nimesema tukikuchanja kwa sababu ya TB sio ruhusa uingie kwa nyumba ambayo imejaa watu wa TB.
Swali la mwisho kwako daktari.
Karibu.
Haya. Sasa bila shaka Bi Gitagia amesikia haya yote, ana mtoto wake wa miaka 10 na umezungumzia ngono. Ngono ni maamuzi ya mtu binafsi.
Kabisa.
Sasa Bi Gitagia kama mzazi ana uhuru wa kuamua mtoto wangu mimi nitamlinda mpaka wakati atakuwa tayari, ama afikirie vipi?
Kabisa, kabisa. Tuna ile tunasema internationally tuna patient charter.
Naam.
Na hapa Kenya hata hiyo HIV iko na act yake. Na kila mtu ni huru. Ukisikia hutaki kumpeleka mtoto wako, shauri zako.
Shauri zako bwana inatia mtu hofu.
Sasa ukisikia wewe hutaki, mtu akisikia, si hata kuna wengine wanasema wanaitwa akina nani, wale wa kanisa Katoliki sisters.
Naam. Naam.
Si anasema mimi sitafanya ngono ama mapenzi ama kujamiana na mtu maisha yangu yote.
Naam. Naam.
Hakuna mtu anaweza kumwambia ati wenda kwanza uchanjiwe na hiyo chanjo ya HPV. Hapana,
Amejiondoa kwa nafasi hiyo.
ni hiari yake.
Naam.
Kwa hivyo Bi Wanjiku, ukijisikia we mwenyewe hutaki mtoto wako sababu hajafikisha miaka 18 ajiamulie, ukisikia hutaki apelekwe kuchanjiwa, shauri yako. Taabu zako zitakukuta baada ya miaka 30. Let the problems that you face follow you. Na siku hiyo ndio utasema I wish I knew.
Kuna chanjo ambazo bila shaka zitaendelea kuja vile umesema na zitakuwa mpya.
Kabisa.
Je, tunaweza kusema kwamba la mwisho, na nasikia mwelekezi wetu akituambia tumalize. Tunaweza kusema kwamba hii chanjo ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Inaweza kukosa matatizo kidogo kwa kuambatana na mwili ya mtu.
Dawa zote, aspirin included, maji included, zina side effects.
Naam. Naam.
Hakuna dawa, hata paracetamol ile ya uchungu, dawa zote ziko na side effect.
Naam.
Na hata hii chanjo iko na side effect.
Sasa tunapima kama pharmacology, tunasema pharmacology, pharmacodynamics.
Naam. Naam. Naam.
Uzuri pande hii ya ratili na ubaya pande hii ya ratili. Alafu nimesema FDA, Pharmacy and Poisons Board, mkisoma kwa magazeti ya leo, UNICEF ya watoto, United Nations wenyewe, mkisoma kwa magazeti ya leo, World Health Organization, wote ndio wanaongoza na ndio wanatuletea.
Naam. Naam.
Na hii chanjo kwa private sector ni ngiri 6, inapeanwa bure na serikali.
Naam. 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 Haya, Bi Wanjiku, umesikia masuala hayo, utayatafakari ama utafanya maamuzi?
Naam. Nitafanya maamuzi.
Naam. Sawa sawa, shukran sana Daktari Kibe.
Asanteni.
Mtazamaji, ni swala ambalo lina marefu na mapana, haliwezi kukamilika leo, lakini umesikia mwenyewe masuala haya kwa kina, na maamuzi ni yako kuhusu jinsi ya kushughulikia mtoto wako na vile vile wewe kibinafsi, tukisherehekea mwezi huu wa saratani. Hivi punde turejee na taarifa za spoti, usiende mbali.